Jana tulikuwa tumesimama hapa kwa ajili ya kukuletea ripoti ambazo zinaendelea katika machinjio yetu haya ya Kisakasaka, na moja ya kitu ambacho tulizungumza ni changamoto ya barabara hii. Hiyo ilikuwa ni jana, lakini leo jitihada za serikali tayari zimechukuliwa na kama unavyotazama kuanzia mwanzo fusi tayari limemwagwa kwa ajili ya kuhakikisha panasambazwa na panawekwa leveling pakae sawa, ili tuondokane na changamoto hii ya barabara ambayo jana tuliwasilisha, na hii ni kutokana tu na ziara za viongozi mbalimbali ambao tayari wamekwisha kutembelea hapa kwenye maeneo haya ya Kisakasaka na kutoa taarifa. Tunakuletea mwendelezo wa taarifa hii na kukujuza kuwa sasa Kisakasaka tayari limemwagwa fusi na litasambazwa, linaendelea kumwagwa na ili fusi litanyooka moja kwa moja mpaka kuelekea eneo la karantini ambako mifugo wanapokelewa. Niko na Daktari Ali. Daktari Ali, sogea hapa tuzungumze. Salamu alaikum.
Salam, vipi hali?
Safi, mambo anasemaje?
Mambo mazuri alhamdulillah.
Sawa. Sasa tuambie, jana tuliripoti changamoto hii, leo tayari changamoto imeanza kufanyiwa kazi. Nyinyi kwenu mnaichukuaje hii?
Sisi kwetu tunalichukulia vizuri sana na kwa furaha sana, na hii tuseme tu tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru waziri wetu wa kilimo kwa jitihada ambazo amezichukua kufanikisha hii changamoto ambayo imetokezea hapa. Hii changamoto tunayo kwa muda mrefu, lakini bahati nzuri baada ya kuliwasilisha kwake amelichukulia, amelivalia njuga na bahati nzuri leo tumepata suluhisho.
Umebahatika kuonana na wanaoshusha fusi, wao wamesemaje, watachukua muda gani hasa?
Wenye fusi wamesema wanaweza wakachukua katika kusambaza, watachukua leo, kesho wataanza kulisambaza kwa sababu hii barabara ni ndefu, almost kilomita 3.5 mpaka 4. Kwa hiyo wamesema leo watalisambaza, lakini leo watalimwaga, lakini kesho watalisambaza.
Niko na msimamizi wa eneo hili la Kisakasaka. Jana tuliripoti taarifa hii ya changamoto ya barabara na leo alhamdulillah tunashukuru imefanyiwa kazi. Kama msimamizi kwako hii unaizungumziaje?
Mimi kwanza naizungumzia kwamba ni moja, tumepiga hatua. Kusema na kuzungumza imekuwa ni dawa, kwa sababu hii ni changamoto ya kipindi cha muda mrefu, miaka mingi ndio kilio chetu njia, lakini hivi sasa alhamdulillah mpaka jana imekuwa ni tumepata faraja kiufupi. Kwa hivyo ni mwanzo wa mafanikio katika hali kama hii.
Na barabara hii Dr. Ali ametuambia ni ndefu kidogo, inaenda mpaka karantini, si ndio?
Hii barabara ni kweli imeanza mwanzo wa karantini mpaka mwisho wa karantini, ndefu
ambayo ndio inajumuisha pamoja na machinjio yake.
Machinjio ambayo ni eneo lote zima ambayo ni karantini, imejumuisha karantini pamoja na machinjio.
Tukimaliza changamoto hii ya barabara, mnategemea au mnatamani kuona changamoto gani nyingine tuichukulie kwa uharaka zaidi, ili wanaotutazama mamlaka wao wahakikishe wanalifuatilia pia?
Katika kilio chetu kikubwa au changamoto zetu kubwa ilikuwa ni hii barabara, ndio kipaumbele chetu, uzio wa hili eneo kipaumbele chetu, pamoja na chinjio kama chinjio. Kwa hivyo vitu hivyo vitatu vikikamilika, basi sisi wafanyakazi na wadau wote wa mifugo nadhani tutakuwa tumepiga hatua katika maendeleo yetu ya sekta hii ya mifugo.
Sawa, shukran sana.
Haya, asante.
Siku ya pili leo tuko hapa Kisakasaka, tutaendelea kukuletea update mpaka pale ambapo tutafikia. Haya mambo mengine yataenda yanatekelezwa kidogo kidogo, lakini swala la barabara lilikuwa ni muhimu kwa sababu ilikuwa ni changamoto ya kufikika hapa, na jana tumeitolea taarifa, lakini leo juhudi tayari zimechukuliwa. Kama unavyotazama, fusi tayari limemwagwa. Njoo taratibu hapa tuwaonyeshe. Fusi tayari limemwagwa na unaona huku kote huku. Jana tulikuwa tukizungumza hapa, ndo tulikuwa tunasema sehemu korofi kidogo, lakini huku kote fusi limemwagwa, ili lote fusi, na baadaye litaenda mbele tena kule kwa ajili ya kuhakikisha inakaa level na sambazo. Kwa hiyo wataalamu wa barabara wamefika hapa. Najua Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tayari amewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Masuala ya Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha swala zima la barabara hii inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tuwapongeze ECO, tuwapongeze viongozi wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha wanapiga hatua ya kuwashughulikia wananchi, kusikia changamoto za wananchi, lakini mbali ya kusikia kuzitekeleza. Hiyo ndo adhima ya serikali hii ya Awamu ya nane kipindi cha pili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hiyo ndio adhima ya viongozi ambao amewachagua wawe na sikio la kusikia changamoto, lakini sio sikio tu la kusikia na kuziacha, bali kuzichukua na kuzifanyia kazi na kufanya utekelezaji. Huu ndio utekelezaji ambao umefanywa na bado wataendelea kuhakikisha eneo hili linakuwa shwari, linakuwa vizuri. Hilo swala la uzio machinjio, alhamdulillah, tunashukuru mambo yatakuja kidogo kidogo.